Donald Trump amefutilia mbali mjadala mwingine wa urais dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris kabla ya uchaguzi wa Novemba. Alisema siku ya Alhamisi, siku mbili baada ya pambano la kwanza la wagombeaji hao huko Philadelphia, kwamba Harris alitaka tu marudiano ya mdahalo huo kwa sababu Trump alishinda wazi. Kura nyingi za maoni za papo hapo zilizochukuliwa baada ya mjadala huo siku ya Jumanne zilionyesha wapiga kura walihisi kuwa Harris alikuwa amefanya vyema zaidi kuliko mpinzani wake Donald Trump. Trump aliongeza kuwa Harris badala yake anapaswa kuzingatia kazi yake kama makamu wa rais. Muda mfupi baadaye, katika mkutano wa kampeni huko North Carolina, Harris alijibu kwa kusema kuwa wanadaiwa na wapiga kura mjadala mwingine kwa sababu wanachopigania ni muhimu zaidi. Kura za maoni zinaonyesha kuwa wagombea hao wawili wako kwenye kinyang'anyiro kigumu sana, ikiwa imesalia miezi miwili tu kabla ya uchaguzi nchini humo. Wote wawili walidai ushindi baada ya mjadala wa Jumanne wa dakika 90 kwenye ABC News, ambapo Harris alimkemea Trump kwa msururu wa mashambulizi ya kibinafsi ambayo yalimfanya kujitetea. Haya yalijumuisha maoni kuhusu ukubwa wa umati wake wa hadhara na mwenendo wake wakati wa ghasia za tarehe 6 Januari mwaka 2021 katika bunge la Marekani. Trump na wafuasi wake tangu wakati huo wameshutumu wanahabari wawili wa ABC ambao walisimamia mdahalo huo kwa kutokuwa na haki na upendeleo kwa kumpendelea Harris. Alisema siku ya Alhamisi kwamba hakuhitaji mjadala mwingine tena. Mshindi anaposhindwa katika pambano, maneno ya kwanza kutoka kinywani mwake, "Ninataka mechi ya marudiano," Trump aliandika kwenye chapisho refu la Truth Social siku ya Alhamisi. Kura za maoni zilionyesha wazi kwamba nilishinda mdahalo dhidi ya Kamala Harris, mgombeaji wa chama cha Democratic mwenye itikadi kali, na mara moja akaitisha mjadala wa pili, aliongeza. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.